Bwana ndugu yangu, sasa tunaendelea na season 2.
Eh?
Hii si niite episode 2
Bwana, hii season 2 hii.
au si season 2? Episode 2 eh? Iwe hivyo episode 2 eh?
Kwani ulitoa mfululizo katika ile series kwenye season ya kwanza ulitoa episodes ngapi?
Nilitoa moja.
Ah, basi hii ni episodes hii.
Basi ni episode.
Season haijaisha hii.
Bwana Alhabibi ndugu yangu, bwana mwalimu amegoma kuondoka kweli.
Ah, anagomaje?
Bado yupo, bado yupo sana. Amesema hawezi kuondoka mpaka ishu yake ile ile atimiziwe pesa yake ya miezi mitatu.
Eh, anadai.
No doubt. Anadai Kwa bwana washamalizana naye, lakini sasa kumtangaza mwalimu mpya inakuwa ni ngumu sababu bado ile barua ile ya kuonesha kwamba na mwalimu wa mwanzo umeachana naye bado haijatoka. Na za ndani kabisa, za ndani ndani kabisa wamepata mwalimu kutoka France, Ufaransa.
Ah, hapo wanapenda vitu vikubwa sana, kwa mambo makubwa sana.
Yaani hawakomi kwa wazungu. Yaani vipi? Yaani inachanganya, yaani jamani.
Hao walimu wenyewe wanaibiwa nini?
Nimesikia yani kwamba wanawamba wawili. Yaani wana matajiri hawa wawili. Yaani mfano kama GSM na Mo waungane.
Ah, wawili ya. Ah.
Wana matajiri wawili.
Ndio nawapa jeuri.
Sasa sababu kubwa ya mwalimu pia mpaka ikafika tu akasema enough. Kumbe tajiri mmoja alileta wachezaji wake hao kutoka huko kina Mayele huko.
Wawili. Ughaibuni.
Kuleta sasa mmoja kumbe alishastaafu mpira muda mrefu.
Ah, momo.
Yupo kama yeye ndugu yangu Ahmed.
Kakundika daruga.
Muda mrefu kashastaafu mpira.
Zlatan.
Sasa mwalimu afoletewa kwenye kusprinti mtu aendi.
Kweli.
Akitani anaenda na mwili mzima manake.
Mwili hautaki.
Hautaki yeye. Mwalimu akasema hapa hakuna mtu hapa. Ndio tatizo likaanzia hapo. Big boss akasema hapana, hao wachezaji watacheza tu. Mwalimu akaona timu yenyewe kiko wapi?
Acha niende zangu.
Kila kitu nifanye mimi. Mara mwisho mpaka maji ya mazoezini kanunua yeye.
Niacheni niondoke. Ah.
Maji ya mazoezini.
Acha.
Akaona mtanitoa damu.
Nao matajiri wapo.
Wapo, akaona mtanitoa damu.
Ah, bwana.
No.
Bwana enough. Sasa hiyo enough sasa ndio akasema basi tutakupa miezi miwili hapa, hapana. Nataka miezi mitatu. Ndio mimi nichomoke hapa na niliu ushapojua.
Kwa hivyo ameomba alipwe kwanza
Miezi yake mitatu yote.
kabla hajaondoka.
Yaani hakuna msalia mtu hapa.
Hivi ujue siku ile wakati unatoa episode ya kwanza ile, ulivyomaliza tu wakaposti bado yupo sana.
Ndio. Ni kwamba bado tu. Haina shida. Yupo sababu hajapewa mpunga wake. Kwa miezi mitatu. Maana inabidi uelewe yupo kwa sababu gani? Yupo kwa sababu hiyo.
Yupo sana dai.
Yupo.
Na lazima endelee kuwepo.
Sema bado yupo sana.
Yani ni kama mfano yani yani una mkeo sasa. Kwa kutaka kumtaliki pale. Inabidi kuna baadhi ya vitu mpunguziane. Sasa gari la kupatikana kwa muda huo kwenda napo mpaka kijijini ni tabu.
Halipo.
Kwa bidi aendelee kuwepo mle ndani kwa muda mpaka gari ipatikane, atie vitu vyake
Mpaka alipatikana.
Aondoke.
aende kwao. Sasa hapo inategemea sasa hapo. Wakati gari inasubiriwa mawili, itakuwa labda ulifanya kwa hasira au ulifanya kwa kudhamiria kweli. Kama hasira, wewe shangaa siku ya pili tuko na makaratasi ikachana tu ile shughuli ikaisha.
Ndio.
Kwa hiyo bana yupo na wanashindwa kumtangaza mwalimu Mfrench Faransa huyo. Kutoka na Didier, ni Didier naye kutoka na Pogba huko.
Oh.
Wanashindwa kwa sababu sheria hivi, sheria inaruhusu kweli.
Yaani kabla hujamalizana na mmoja mtangaza mwingine.
Alafu mwingine na kasusa goli hivi unajua alivyo.
Ah, jamani. Sema ule mwamba.
Alafu pia za ndani kuna klabu hapa ilimnyemelea hapo.
Ah.
Pata ofa kubwa sana klabu moja ambao sasa hivi ndio matajiri wapya.
Ah, matajiri wapya ndio. Ah.
Walimnyemelea matajiri wapya.
Kwenye ligi yetu
Matajiri wapya.
Walimnyemelea ofa kubwa kweli walimwekea, lakini wale walizuia klabu yake.
Wanamtaka.
Ah, si. Na ilikuwa kabla hawajapata mwalimu mwingine?
Yaani wale bora kama staki nataka.
Ilikuwa kabla au tayari?
Kabla ya kususa.
Ah.
Unajua alifanya kama unasema hii inakuwa nini, inaitwa nini ile ya UN, unajua UN Alikuwa kama yani alikuwa kama ni shirika la msaada, yani kama anasaidia. Yani unajua ile UN yani ya mtu ambaye ana care, yani hata kama kuna mapungufu hivi.
UN kwa maana ya Umoja wa Mataifa.
Yeye anaziba yeye.
Sasa yale mashirika yake ya msaada.
Yani afu yeye adai. Yeye uzuri adai kama naniliu. Yule mwingine kwa anadai, anakumbushia madeni yake. Yeye adai, yeye akitoa katoa. Yani UN yani ana enjoy yani. Ila huja kumtibua hapo kumwingilia mipango yake. Na kusema enough.
Tosha.
Na yeye hataki yani akumbushie madeni yake.
Achotaka mishahara yake tu miezi mitatu.
Ndio.
Ili achukue afunike kombe mwana haramu apite, arudi kwao akapumzike.
Aondoke.